Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Yeye ndiye aliyekuamsha siku ya leo, Yesu. Sijasikia mtu akisema wewe ndiye Yesu. Unaweza hivi, Bwana, wewe ni Yesu katika maisha yangu. Inua mikono juu, tafakari mangapi Bwana ametenda juu ya maisha yako siku ya leo. Ni wangapi walitamani kuwa mahali hapa, lakini sio kwamba ukosea, lakini kwa mapenzi ya Mungu umepata kibali peke yako. Oh, hallelujah, hallelujah. Yesu, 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 oh, Yesu. Wewe ndiwe Yesu. Ndipo Bwana akasema kwamba usiogope, niko pamoja na wewe. Bwana akamwambia Joshua, usiogope, niko pamoja na wewe. Hebu mwambie Bwana uwe pamoja na mimi. Mwambie Bwana uwe na mimi katika maisha yangu siku ya leo. Amen, amen, amen.
Est-ce qu'on peut adorer? Unaweza abudu Mungu katika roho na kweli. Achilia moyo wako mwabudu katika roho na kweli. Tunasema asante kwa mapenzi yako. Jina lako ni kuu, jina lako limetukuzwa. Omba, mwambie Bwana, mwambie Bwana majeshi siku ya leo.
Mwambie Yesu ashuke. Mwambie ashuke kwa uwezo na nguvu, kwa moto, kwa upako, kwa mafuta, kama upepo, kama umeme, kama mwali wa moto, kama umeme, kama mwali wa moto. Shuka Roho kwa nguvu, kwa uwezo, kwa nguvu, kwa mamlaka, kwa nguvu, kwa sauti, kwa ngurumo, kwa baragumu, kwa tetemeko, kwa nguvu, kwa uwezo. Shuka kwa nguvu, shuka kwa uweza, shuka kwa nguvu, shuka kwa uweza, shuka kwa umeme, shuka kwa mamlaka, shuka kwa uweza, shuka kwa umeme, shuka kwa radi, shuka kwa mwali, shuka kwa baragumu, shuka kwa baragumu, shuka kwa tetemeko, shuka kwa tetemeko. Kuzimu itikiswe, kuzimu itikiswe, na itikiswe kuzimu, kuzimu ya bahari, kuzimu ya ardhi, kuzimu ya anga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Wanakwenda malaika, wanakwenda malaika, wanakwenda matetemeko. Ninaona moto, moto ukiwaka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwenye mashamba yao, kwenye nyumba zao, kwenye madhabahu zao, kwenye ngome zao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninalituma tetemeko na nuru itokayo mbinguni kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ile radi yenye mwali, mwali wa moto, ile radi yenye mwali, ile radi yenye mwanga, ile radi yenye nuru, nuru ya utukufu wa sura ya Yehova inamiminwa, inaachiliwa. Tuko mbele zako Yehova, tuko mbele zako Masihi.
Wewe peke yako. Kama isingelikuwa ni wewe Yesu, Israeli nasema sasa kwa bahari ya Shamu isingegawanyika. Kama isingelikuwa ni wewe, mto Yordani usingegawanyika vipande viwili. Kama isingelikuwa wewe, niko ambaye niko, ukuta wa Yeriko usingeanguka. Kama isingelikuwa ni wewe, Amerika wasingepigwa. Tunaona wanapigwa, tunaona wanapigwa, tunaona wanapigwa. Imeandikwa Yoshua aliwaua Amerika kwa makali ya upanga. Musa akiomba na Huri na Haruni, nasi tunaomba, tunatuma moto, tunatuma upanga, tunatuma moto, tunatuma upanga. Waliotunenea kifo umenena uzima. Tunakuja mbele za shukrani, kwa kuwa wewe ni wewe. Watenda mabaya waliotukaribia kutula nyama zetu, adui zetu waliochukua wakaanguka, hawako tena. Tunaona mizoga yao, tunaona mizoga yao imeletwa na bahari, bahari ya Shamu, wamekufa hawapo. Wokovu wako na nguvu zako, wokovu wako na nguvu zako. Funika watu wako, funika kanisa lako, funika watu wako, funika kanisa lako. Wamekuja, wamekuja, wamekuja kuongeza nguvu, wamekuja, wamekuja kusema asante, wamekuja, wamekuja uwatume tena, waende mashariki, wewe mashariki, usichana wa Bwana, waende magharibi, waende kusini, waende kaskazini, waende kwenye milima, kwa kuwa imeandikwa milima itashushwa, waende kwenye mabonde, kwa kuwa imeandikwa mabonde yatashushwa. Wewe uliye Bwana, wewe peke yako, ninaamuru sasa majeshi ya mbinguni, ninajiunganisha nayo, ninakwenda kufanya vita, vita na kusema bahari, kusema anga, kusema anga, kusema anga, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja network yao, network za kichawi, network za kipepo, network za kuzimu, television zao hawataona, hawatawasiliana kwa damu ya Kondoo. Rada zao wanazotumia kusoma na kuangalia ibada iko zinaanguka, zinaanguka, kwa kuwa mimi ile ni nyundo, nyundo ya Bwana. Kwa hiyo nyundo tunavunja madhabahu zao, haijalishi iko katika kitovu cha dunia, iko katika kitako cha bahari, hata huko tunakwenda. Yeye aliyemwambia Yohana, alimwambia tazama, nilikuwa nimekufa na sasa ni hai milele na milele. Chukua funguo, chukua funguo za mauti na kuzimu, kuzimu ifunguliwe, mauti ifunguliwe, ili watoe wote waliozungukwa, waliotekwa, waliofungwa na kuzimu, kwa jina la Yesu. Wewe kansa, isiyo la Bwana, wewe kisukari, achia, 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 wewe uti wa mgongo, wewe presha, achia, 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 roho ya mseskele, roho ya madere, achia, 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 malango yanafunguliwa, mauti saba achia, acheni saba achia, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Waliokuzuia wanazuia, waliokukamata wanakamata, waliokufunga wanafunga wao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya kondoo. Achia hiyo nafsi, achia hiyo roho, achia hao watu, achia watu wa Mungu, achia kanisa la Bwana, achia hizi nafsi kwa damu ya Yesu. Ninakuapisha kwa jina, achia wewe anga, wewe anga, hautazuia wewe malkia wa mbinguni, unawapa wachawi uchawi, unawapa uganga uganga, achia, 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 hautazuia, hautazuia maombi yao, kilio chao, hautazuia majibu yao, wokovu wao, kuachiliwa wao, kuponywa kwao. Hiyo nuru, hiyo nuru inang'aa gizani, hiyo damu inakwenda nyumba kwa nyumba boko, nyumba kwa nyumba Peramio, nyumba kwa nyumba Msalato, nyumba kwa nyumba Pemba, nyumba kwa nyumba inakwenda, hawataikwepa. Wafunga mashine hawataikwepa, kwa madhabahu zao inakwenda, kwa dari zao inaua, kwa damu ya mwana-kondoo. Tumekuja kumwabudu Bwana, yeye peke yake anastahili. Ni nani anayezuia? Ni nani anayezuia? Tunamimina mioyo yetu na roho zetu, tukisema hapana kama wewe Yesu, hapana kama wewe Mungu, kama wewe mwenye nguvu, kama wewe aokoaye, kama wewe mtakasa, kama wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe unawatoa watu katika mavumbi, unawafufua kutoka kwenye makaburi, uthibitishe leo kwa neno lako lililo moto. Ukamwambia Yeremia, nimeweka neno katika kinywa changu. Sikia Yeremia, hilo neno ni la kung'oa yao, ng'oa mashara yao, ng'oa miti yao, ikatekate kwa panga, itakadasha iwe majivu kwa jina la Yesu. Nimeweka neno, hili neno ni bomoa, bomoa ya madhabahu walizotumikia Baali, bomoa madhabahu walizotoa sadaka kwa jina la Yesu, chini ya milima na chini ya milima, bomoa, bomoa wewe Gideoni, bomoa, bomoa ile madhabahu aliyojenga baba yako, inayozuia uhai, inayozuia uzima, iliyoondoa uzazi, iliyochukua baraka Ng'oa, ng'oa sadaka ya Yesu, damu ya mwana-kondoo inayotiririka, inatiririka, ulifanyika kwa sadaka. Imeandikwa Lebanoni na misitu yake haitoshi kwa kuni, wala wanyama wake kwa kafara. Kafara ya kifo cha msalaba inatosha. Tunakwenda na wanataja magari, wanataja farasi, tunaituma damu ya Yesu, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo. Wanashindana nasi, wanashindana na Bwana, wanashindana nasi, wanashindana na mbingu za mbingu. Imeandikwa watashinda. Mama piga kelele, roho za wafu, roho za moto, roho za ukoo, roho za mashetani, kwa jina la Yesu zinaondolewa. Acha hiyo nafsi, acha hicho kipawa, acha hiyo karama, acha hicho kinywa, achia, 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 achia hiyo sauti, achia, achia, achia imwabudu Bwana, achia, achia, achia ihubiri neno, achia hiyo ndoa, achia hiyo mwanamume, achia hiyo mke, achia hilo tumbo, achia hiyo miguu, achia hizo nyayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo. Utukufu wa Bwana utakutangulia. Imeandikwa waovu watakimbia mbele zako, na wakimbiza kwa moto, na wakimbiza kwa upanga, na wakimbiza kwa umeme, kwa jina la Yesu. Walikuja kwa njia ya magonjwa, njia ya mauti, njia ya kifo, walikuja kwa njia moja, watafute njia kwa njia saba, watawanyike ukutani wa udongoka kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe magharibi, sema natapika; wewe mashariki, sema sitazuia; wewe kaskazini, sema naachia; wewe kusini, sema nabariki, kwa jina la Yesu. Mwana-kondoo. Ni nani? Ni nani anaweza kusimama mbele ya yeye aliye moto ulao? Biblia inasema wafalme wanatetemeka mbele zake. Tena inasema siku inakuja, ni siku kuu ambayo jua halitatoa nuru, milima itakimbia, Kilimanjaro itakimbia, milima itaweza kusimama mbele yake. Ni nani wewe mlima unayesimama leo kwa mwanamke huyo, kwa kijana huyo, kwa jina la Yesu, ng'oka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mmoja aliyeketi mahali hapa ili kula chakula hiki Bwana mikononi mwako, tukale kikatutie nguvu, kikale kikatupe uzima na afya njema. Ninakataa kila roho ya huyo mwovu, mamlaka yote ya shetani pamoja na jeshi lake lisiwe na nafasi katika neno hili Bwana, ambalo linaweza kupokonywa na kuondoka, bali likazame ndani ya mioyo yetu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu tuwezeshe, Mungu tusaidie, tupe neema yako Mungu, ili tuketi tule chakula chako Bwana ambacho ni chakula cha uzima. Neema yako na utukufu wako vitawale mahali hapa katika jina lako Yesu.
Huo mstari wa 14 na kuendelea. Ni jinsi gani mtu asiyesimama na maagizo ya Bwana atakavyofanywa na Bwana mwenyewe. Karibu, uanzie mstari wa 14. Naomba usimame mstari wa 20, lakini utaendelea kusoma sura nzima, utapata mambo mengi msomaji. Karibu.
Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nanyi mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikawa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Nami nitauelekeza uso wangu kinyume chenu, nanyi mtapigwa mbele ya adui zenu. Hao wawachukiao watatawala juu yenu, nanyi mtakimbia wakati ambao hapana awafukuzaye. Tena ikiwa baada ya hayo hamtaki kunisikiza, ndipo nitawaadhibu zaidi mara saba kwa ajili ya dhambi zenu. Nami nitakivunja kiburi cha uwezo wenu, nami nitazifanya mbingu zenu kuwa kama chuma na nchi yenu kuwa kama shaba. Na nguvu zenu mtazitumia bure, kwa kuwa nchi yenu haitazaa mazao yake, wala miti ya nchi haitazaa matunda yake.
Bwana yetu atusaidie. Bwana Yesu atuhurumie. Neno la Bwana linasema ikiwa wewe mwanadamu hautoshika maagizo ya Bwana, hautaenenda katika maagizo ya Bwana. Tumesikia neno linasemaje hapo? Usiposikia maagizo ya Bwana, Bwana naye hana muda wa kukusikiliza. Hata kama ungekuja kanisani mara 5 kwa siku, ungeomba na kufunga, Bwana hana muda wa kukusikiliza kwa sababu hukuyashika maagizo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hukuyashika maagizo yake, hawezi kukusikia wewe mwanadamu. Na baadaye anasemaje? Usiposhika maagizo yake, anaweka vitu. Kumbe homa ilikuwepo tangu zamani. Tunasema malaria, Mungu anaagiza hivyo, anaachilia vifua vikuu, anaachilia mambo mengi, magonjwa mengi tunayoyaona si magonjwa tunasema mara shetani ameleta. Hapana, mengine tumeacha mlango wa kuingia kwa kutokutii na kuenenda katika maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tunakuona kanisani, lakini huko ofisini kwako hawajui kama unasali, hawamjui Mungu wako, hujawahi kumtangaza Mungu wako kwa mataifa. Mwenendo wako haufanani hata aliyeokoka. Humo kanisani ni kizuizi cha watu kuja kusali. Wewe unafananishwa na haya maneno Bwana aliyoyasema hapa, na lazima yatakupata usipotubu. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni niwaambie wana wa Mungu, huu ni wakati wa mwisho. Nyakati zilizo mbaya kwetu ni hizi ambazo mtu asipogeuka na kuenenda katika maagizo ya Bwana, lazima Bwana amwache, Bwana amtenge. Na niole sana Bwana akikuacha. Bwana akikuacha huna msaada wote, maana hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kumsaidia mwanadamu mwingine. Kama Bwana amekuacha, mwanadamu hawezi kukusaidia kwa lolote. Utaenda hospitali unaumwa, alafu ukaambiwa hauna ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutakuona unaumwa kweli umezidiwa, lakini ukienda hospitali wanapima vipimo vyote, unaambiwa hauna ugonjwa. Bwana amekuacha. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo sisi wa Kristo tumgeukie Bwana, tushike maagizo yake, tuenende katika njia zake zilizo sahihi. Neno la Bwana linasema macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna kuelekea, tayari kazi ni kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba msomaji wangu tusome kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 uanzie mstari wa 14.
Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14, neno la Mungu linasema, fungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapo ni maneno ya Mungu ya Mtume Paulo akiwaambia Wakorinto. Unajua Korinto lilikuwa jiji kama lilivyo jiji la Dar es Salaam. Mji wa kibiashara, mji wenye mambo mengi kama tulivyo mahali hapa. Ni mji wa kibiashara, mji wenye watu wengi na una mambo mengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini Paulo pamoja na mji wa Korinto kuwa kama ulivyo mji wetu wa Dar es Salaam, aliendelea kuwaonya watu wa Korinto, msifungwe nira pamoja na watu wasioamini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunasema nipo tu kazini, huyu ni rafiki yangu, tusirafiki. Hata kama hajaokoka ni rafiki. Kweli wewe ambaye umeokoka una nafasi kubwa sana ya kumhubiri aokoke. Lakini kuna rafiki mwingine hafai kuwa rafiki yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Vunja huo urafiki. Maana hata watu wanapokuona, yule mama mchungaji anatembea na yule mama ndio rafiki yake. Hapana, yule kabisa sio mama mchungaji. Tayari unaipoteza sifa ya Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna urafiki kati ya mtu aliyeamini na asiyeamini. Tunadanganyana. Hata kama ni kazi. Ukiona ni kazi inayoenenda kinyume na maagizo ya Mungu, hebu iache. Amina. Achana nayo hiyo kazi, haikufai, inakupotosha. Hivi vihela unavyopata ni vya muda tu, na usifikiri utadumu maisha yako yote mahali hapo, lakini uzima wako utakuwa na mwisho, na mpaka, na utakuwa na muda mfupi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yamkini Bwana anakuonyesha mambo yasiyofaa ili uwe mwepesi wa kuokoa maisha yako kutoka eneo hilo. Lakini sisi tunasemaje? Nikiacha hii kazi nitafanya kazi, nitapata kazi nyingine wapi? Unafungwa nira pamoja na wasioamini. Wewe unafikiri ukitembea na mlevi, si tunakuita na wewe ni mlevi? Hata kama haulewi, tukikuona jioni baa, kila siku maeneo yako unayokwenda kukaa ni vijio vya wale wavuta bangi. Na sisi tutakujadili, tutakuwa na maswali na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu atusaidie. Inasema tena kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Giza ni giza na nuru ni nuru. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Giza ni giza na nuru ni nuru. Hebu nuru yetu ikaangaze. Nuru ikiangaza, giza linatoweka. Giza pia ikifunika, nuru inatoweka vile vile. Ndio maana tunaambiwa tusikae giza na nuru pamoja. Maana kuna kimoja lazima kitamiliki. Nuru Itamiliki au giza itamiliki? Nuru ikimiliki, wewe ndo hapo utakuwa umefanya vizuri, utawahubiri watu, utaleta watu kwa Yesu. Lakini giza likitawala, tutakupoteza na utapotosha watu wengi. Utakuwa na muda wa kusema kwamba kanisani tunaenda kupoteza muda, kutoa sadaka sio kitu, hata maombi sio kitu, unaweza ukajiombea mwenyewe. Yaani kuna vitu vingine ambavyo vitakuja moyoni kwako vidogo vidogo tu vya kawaida kawaida, kumbe vinakupotosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Neno la Bwana linasema tokeni kati yao, mkatengwe nao. Tutoke katika mataifa. Watu wa Dar es Salaam waione nuru iliyomo ndani ya mioyo yetu. Watu wa Dar es Salaam waone maisha yetu jinsi gani yanavyoishi kwa kumtegemea Mungu. Watu wa Dar es Salaam waje kujifunza kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watakapokuja kujifunza kutoka kwetu, na Bwana naye ataendelea kuweka kitu ndani yetu na injili itaendelea kuhubiriwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana Mungu anaendelea kuagiza. Tukishika maagizo yake, sisi tutakuwa wana kwake na yeye atakuwa baba kwetu. Sisi tutakuwa wana kwake, Mungu atakuwa baba kwetu tukishika maagizo ya Mungu. Watu wengi tunaishi kanisani bila kushikwa kushika maagizo ya Mungu, tunapata shida. Wengine hata magonjwa yanatupata kwa sababu hatukushika na kutii maagizo ya Mungu. Halafu tunawasumbua watumishi wa Mungu kila siku, mchungaji, mimi naumwa, uniombee 1 2 3. Unajua ulipokosea wewe na roho yako inakushuhudia kabisa, kwa hapa mwanangu, hapa rudi, tubu, geuka. Lakini wewe unaona kwamba adui zangu ni wengi, mchungaji, hata wale majirani zangu pale nina vita kubwa, sijui nini, mimi nimefanya nini kwa Mungu, nimemkosea nini? Tubu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna dawa nyingine ya dhambi tofauti na kutubu. Dawa ni moja ya dhambi, ni kutubu na kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotubu na kuishi maisha matakatifu na kuenenda katika maagizo ya Bwana, utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji. Neno la Bwana kule kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi limetuambieje? Kwamba tutakaposhika maagizo yake tutalima, tutavuna. Utalima nusu eka, unavuna chakula cha eka nzima. Maagizo ya Bwana. Ukishika maagizo ya Bwana ndipo mema yatakapokujilia. Lakini utakapoacha maagizo ya Bwana utalima, hautavuna. Ndivyo neno linavyosema. Yaani utadhoofishwa katika kila jambo, maana unaenenda wewe kama wewe, hauenendi pamoja na maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba tumalizie Wakorintho wa pili sura ya 7. Tunasoma mstari wa kwanza tu.
Neno la Mungu linasema, basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niwaambie kitu, mimi nimekuja hapa, mchungaji aliniambia nitahubiri. Nimeandaa neno langu kweli la kuhubiri. Nimekaa hapo nasukumwa niache hayo ninayotaka kuhubiri, niache. Sasa Mungu, mimi niseme nini katika mchana wa leo? Tayari nimeshaandaa na hili naona linafaa. Mungu akaniambia hapana, geuza tu. Angali, pekua pekua tu Biblia yako, nitakupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Nitalipa kanisa langu neno. Neno la Bwana hapa linatuambiaje?
Wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na mambo, Mungu anaangalia roho. Amina. Mungu anaangalia roho, sisi tunaiona roho yako. Nani ambaye ameshaona roho ya mwingine? Hata ya mume wangu sijaiona. Mume wangu hajaiona roho yangu na mimi sijaiona roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ndo tunachokiona sisi. Yaani ukiuchafua mwili na roho yako imechafuka. Maana neno la Bwana linasema mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiuharibu mwili na yeye Bwana atauharibu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiharibu mwili ina maana Bwana na wewe atakuharibu wewe. Sasa unaniambia eti Mungu anaangalia roho. Hiyo haipo. Matendo yako na maisha yako unayoyaishi ndiyo kioo tunachokiona na ndicho Bwana anachokiona. Maana yake kila kitu kilichopo rohoni kinathibitika mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana hapa linatuambia tutakase nafsi zetu na uchafu wa kila aina. Pia na roho zetu zitakasike na miili yetu itakasike. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa, huu ni wakati wa mwisho. Bwana yu karibu kuja. Sio wakati wa kuishi kiasara hasara. Haupo. Neno la Bwana linasema tutakufa wala hatutoishi. Tuna wakati mgumu sana na tuna wakati mchache sana wa kutengeneza maisha yetu. Achana kufatana na mambo ya dunia. Ni ya muda kitambo tu yanapita. Tena hayana ufahari wowote wa baadaye. Tena mwisho wake ni mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wako ni mbaya unapodumu katika dhambi. Mwisho wako ni mbaya unapoishi kutokumtegemea Mungu. Mwisho wako ni mbaya usipoishi kwa maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ishi katika maagizo ya Mungu ili neema ya Mungu ikufunike. Bwana Yesu asifiwe. Ili neema ya Mungu ikufunike, ishi katika maagizo ya Mungu. Watu wakuone kweli waseme wewe ni umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokuona wawe na maswali juu yako. Wengine wanauliza, hivi huyu kweli ni msomi? Mbona anaishi kishamba kishamba? Sijawahi kuona msomi wa maisha hayo. Kijana mzuri kama huyu, yeye anakalia Biblia neno kila siku. Utamkuta kama mweu mitaani anaongea ongea, hana hata kitu chochote. Hayo ndiyo maisha ambayo watu wa dunia hawawezi kukuelewa. Unautangaza ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana anajitwalia utukufu. Pamoja na kuishi maisha hayo ya kudharauliwa na kukataliwa na kukejeliwa, Bwana lazima atakuinua, atakupa kibali machoni pa watu na machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiishi pamoja na Mungu utapata kibali. Kibali cha kwanza utakipata kwa Mungu. Na neno la Bwana linasema mtu akimtumikia Mungu, Baba atamheshimu. Ukiheshimiwa na Mungu hakuna mwanadamu anaweza kukushusha, hayupo. Bwana akikuheshimu kila mtu atakuogopa, maana atatia utisho ndani yako, na watu watakapokutazama watauona mkono wa Mungu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la leo, ujumbe wetu ni kuenenda katika maagizo ya Mungu. Tuishi sawasawa na neno la Mungu na hakika tutayaona matendo ya Mungu. Naomba tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako sasa. Wewe ni mwanadamu, unajua unaishi maisha gani. Mimi sijui. Wewe na Mungu wako mnajua. Na Mungu hayuko hapa. Wewe mwenyewe ni shahidi, unajua maisha ninayoyaishi ni tofauti kabisa. Utengeneze maisha yako, maana utakufa wala hautoishi. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako. Tengeneza maisha yako, utakufa wala hautoishi. Maisha tulionayo ni ya muda mchache.
Na ni muda mfupi sana. Ni wakati wa sisi kusimama na Bwana. Ni wakati wa sisi kuishi maisha ya kumpendeza Bwana ambayo ni maisha matakatifu, ili Bwana atakapokuja tuwe tayari kwenda naye kumlaki mawinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Mnakaribishwa kila mwenye toba aje mbele, na mchungaji asiombe, kila mtu aombe mwenyewe. Toba ya kweli, karibu. Wewe unayejikagua maisha yako, unajua umekosea wapi na Mungu wako, karibu uje uombe toba ya kweli mbele za Mungu wako. Karibu. Tengeneza maisha yako, utakufa na utoishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi.
Wewe
Karibishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu Bwana anaendelea kuniambia. Mabinti wanaendelea kujichafua katika anasa ya ulimwengu. Wengine wameisha toa mimba zaidi na zaidi, wameisha ua. Ni wachawi, ukitoa mimba unaua, ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Vijana nao wanajiingiza katika mambo ya hatari, yaani maisha yanawapeleka kwenye mambo ya ajabu sana, ya kutaka kuwa na pesa.
Si kitu bila Bwana. Safisha maisha yako, tengeneza njia zako, maana utakufa wala hautoishi. Tengeneza maisha yako, utakufa na utoishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi.
Wewe
Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utoishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Kuna watu wanabeti. Nani anajua kubeti? Kuna watu wanabeti, yaani wametekwa katika dhambi ya kubeti. Wamefikiri huko ndiko watakapopata mafanikio, kumbe wamejiingiza katika mitego ya shetani. Kama upo mtu yeyote unayebeti, unakaribishwa kuja kuomba toba kwa Mungu wako. Karibu. Tengeneza maisha yako wewe, utakufa na utoishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi.
Wewe
Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi. Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Tengeneza maisha yako, utakufa na utaishi.
Wewe
Mkaribishe Baba Jehova atawale maisha yako.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki. Asante kwa neno lako la uzima ambao umeachilia masikioni mwetu mchana wa leo. Wewe ni Mungu unayenena na wanaoenenda pamoja na wewe Bwana. Wewe ni Mungu wa utaratibu. Neno lako linasema utatembea na yule anayetembea nawe, anayeshika maagizo yako Bwana, anayenyenyekea, anayetetemeka, asikiaye dhambi. Bwana, tuko mbele zako mchana wa leo, tunahitaji rehema zako Mungu, ututie nguvu na utuwezeshe, uturehemu sisi wanadamu tunayenenda kinyume na wewe Bwana. Neema yako isituache Mungu wa kweli, neema yako isitupungukie, maana tumepungukiwa na utukufu wako Bwana. Tunahitaji uonekane katika maisha yetu Bwana. Tunatengeneza njia zetu, tunahitaji rehema zako. Tuko kwenye toba mbele zako Bwana, tunahitaji ututakase, tunahitaji ufute Mungu makosa yetu katika kitabu cha hukumu, futa majina yetu katika kitabu cha hukumu, futa majina yetu katika kitabu cha hukumu. Waandike nende katika maagizo yako, tuenende katika njia zako, tushike neno lako, tusimame na wewe Bwana, ili tujapopita katika dhoruba, tujapopita katika mawimbi na upepo, wewe ukawe msaada kwetu. Asante Bwana Yesu kwa kutupa kibali hiki. Asante kwa wana wako waliokuja kwa toba ya kweli mbele zako. Uwajalie neema yako Bwana. Ulisema kila ajaye mbele zako huwezi kumwacha, maana wewe pale Kalvari uliyachukua masikitiko yetu, ukajitwika huzuni zetu. Kwa kupigwa kwako Yesu, sisi tukaponywa, sisi tukapata uzima mpya, sisi tukapata nguvu mpya, sisi tukapata uwezo mpya na mamlaka mpya. Neema yako yatutosha daima Yesu, maana wewe ulikufa kwa ajili yetu ili tusiwe watumwa Asante Mungu kwa neema hiyo uliyoachilia kwetu. Asante kwa kila mmoja uliyemuona Bwana mwenye toba ya kweli, ukamhurumie na kumsamehe. Takasa, ponya, okoa na safisha, maana wewe ni mwenye rehema. Kama si rehema zako Mungu, mwanadamu asingekuwa kitu chochote, bali kwa rehema zako tumefanyika wana na warisi katika ufalme wako. Asante Bwana, asante kwa neno lako la uzima ambalo limetufundisha tuenende katika maagizo yako, tusimame katika maagizo yako, na ndipo wewe Bwana utakapotupigania. Wewe Bwana utakuwa baba kwetu, nasi tutakuwa wana wako Bwana. Asante Baba kwa kila sikio lililosikia neno lako. Amani yako ipitayo fahamu zako Mungu itufunike sote Mungu. Niko mbele zako mchana wa leo, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii, kwa kunitumia kama spika, mnenaji ni wewe Bwana. Asante kwa agizo ulilotuagiza Mungu. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa kibali kizuri ulichotupa siku ya leo. Wewe Mungu, neno lako linasema kila umpendaye unamtembelea, nawe umetutembelea mchana wa leo kwa kuwa unatupenda. Tunakushukuru Baba. Amani yako itutawale Bwana, na upendo wako pita ufahamu zetu utufunike za daima. Asante Yesu kwa kuwa utatenda. Ninaomba machache, mengi nikiachia wewe ukatende. Kwa utukufu wako tunaamini yote. Amen.
Unaweza kusimama juu. Nyosha mkono wako namna hii. Sema, Mungu aliye hai, ninaomba unisafishe, ninaomba unioshe, ninaomba unitakase roho yangu, nafsi.
Usisahau kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.